Thessalonians 5:18, Wathesalonike 5 mstari ni wa 18. Nani ana Biblia ya Kiswahili anisomee? Wathesalonike 5 mstari ni wa 18. Ikiwa umefika pale nisomee. Kunaye amefika ama nisome? Neno la Bwana linasema hivi: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema tushukuru kwa kila jambo. Tusione kama kila kitu ni kawaida. Tusione kutoka Januari mpaka Disemba ni kama ni nguvu zetu ama kula kwetu. Tumefika kwa neema tu. Ambia jirani yako, neema tu. Ni kwa neema tu. Ndio maana tumefikia hapa. Asubuhi tukaambiwa tukubali kusimama katika nini? Katika nafasi. Na unajua kusimama katika nafasi si rahisi. Sinakwambia kama mimi jana nilikuwa nimeona siwezi simama kwa nafasi, sababu ningeleta visababu vingi ambavyo havina maana. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vyema kushukuru kwa kila jambo. Sikora ukiambiwa record record na ushukuru. Pastor Janet ukiambiwa shikilia ibada asubuhi, shikilia na ushukuru, kwa sababu tungetaka kufanya kila kitu kwa shukrani. Wakati unafanya kitu bila kulazimishwa inakuwanga rahisi. Nikawa na tafakari wakati nilikuwa ninakuwa nikiwa hii rika ya kina Nyambura na Silvia. Nilikuwa sipendi kazi ya kuosha vyombo. Na so kila wakati ilikuwa inakuwa ni lazima niitwe, niambiwe amka, enda uoshe vyombo. Unajua ukifanya ile kazi unaifanya na mikono imefanya nini? Imeregea, kwa sababu huko umejitoa. Nayo kazi ya Mungu ukiifanya na mikono iliyoregea umelaaniwa. Si mimi, ni neno la Mungu. Tukasimame na tukafanye kazi ya Mungu na kushukuru mahali inapostahili. Shukuru, tujifunze, ni neno la Mungu. Tukajifundishe kushukuru kwa kila jambo. Huyo amenikwaza, shukuru. Huyo ameninenea mabaya, shukuru. Na kumuona bora kukuliko. Na tutaenda mahali. Bwana Yesu apewe sifa.